Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtandao wa utetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC umesema watetezi wa haki za binadamu nchini kwa sasa wamekuwa na hofu katika kutekeleza majukumu yao. Hayo yamezungumzwa Agosti 30 na mratibu wa THRDC Onesmo Olengurumwa wakati wa kikao cha kuwajengea uwezo asasi za kiraia za utetezi wa haki za binadamu zinazofanya kazi kwenye maeneo ya mipakani mwa nchi zilizoathiriwa na migogoro katika jamii.
Kumekuwa na uoga wa hali ya juu wa waandishi mmoja mmoja kupitia vyombo vyote, viwe vya umma viwe vya binafsi. Kumekuwa na uoga wa hali ya juu sana, na utetezi ule ambao tulikuwa tunategemea watu wakawa wanasimama wanatetea haki na nini umerudi nyuma, pengine kwa sababu nyingi nyingi tu zikiwemo kuzidi kwa uoga au kukosekana kwa mbinu za kufanya kazi katika mazingira haya, lakini kutokana pia na uwepo wa sheria ambazo nyingi zimekuja. Nadhani mnafahamu nyinyi waandishi wa habari, kuna sheria nyingi ambazo zinaendelea kuja zinazidi kukandamiza uhuru wa sasa, uhuru wa kujieleza, ambao uhuru wa kujieleza ndio fimbo au tunaweza kusema ndio njia ambayo inatumika na watetezi wote kufanya kazi zao vizuri.
Mwanasheria kutoka asasi ya kiraia Dignity Kwanza, Mwajab Khalid, amesema kwa upande wa wakimbizi wanaoingia nchini wamekuwa wakikumbana na changamoto mbalimbali ikiwepo kuzuiliwa kutoka nje ya kambi wanazoishi.
Sheria pia inaruhusu kibali bure, lakini huyu mtu mpaka afikie hapo inaweza ikawa pia ni ngumu kuweza kukifikia hicho kibali. Kwa hiyo katika ukiangalia matatizo mengi yanatokana pia na sera na taratibu ambazo zipo, lakini na will ile ya kuendelea kuwahudumia wakimbizi. Yaani niseme political sio kitu ambao watu wako so interested kwenye swala la wakimbizi, kwa sababu ukiangalia bado labda tuseme Watanzania bado wana matatizo. Kwa hiyo unapokuja wewe unaitetea wakimbizi kidogo unakuwa watu wanakuangalia kwa jicho la tofauti. Nikizungumzia sasa kwenye waandishi wa habari ni kitu ambacho hakiwi reported sana. Tunakuwa kuripoti tu kwamba wameingia kwa wingi. Kama 2015 Warundi walivyoingia, utaisikia sana, lakini baada ya hapo haiangaliwi ni kitu gani kinaendelea, protection ikoje kwa hawa watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu kidogo hawana ule msukumo. Kwa hiyo hata unapokuja kutetea watu hamna mapokeo mazuri katika kuwatetea hawa watu.
Awali akizungumza wakati wa ufunguzi wa kikao hicho kwa niaba ya mkuu wa mkoa Emmanuel Maganga, mkuu wa wilaya ya Kigoma Samson Anga amesema serikali inafanya jitihada kuhakikisha wanazuia kujitokeza kwa migogoro ya jamii na ujenzi wa amani. Anga amesema mafunzo hayo yawe na tija kwa asasi za kiraia nchini kuongeza ufahamu wa mambo ya kisheria ili zisiwe chanzo cha kuchochea migogoro katika jamii badala ya kutatua migogoro.
Natambua kuwa warsha hii ina lengo la kuzijengea uwezo asasi za kiraia za utetezi wa haki za binadamu zinazofanya kazi kwenye maeneo ya mipakani mwa nchi, hususani yaliyoathiriwa na migogoro ya jamii. Asasi hizo zinatokea katika mikoa ya Kigoma, Kagera, Rukwa na Tabora.